Okay. Naam, kadirio wa tunapotizama hivi ndio nchi pale inapoelekea. Angalia, watu wamekuwa katika panda mshuke na kumekuwa na vurugu, kumekuwa na mbio za hapa na pale, maandamano yalikuwa na hivi sasa ni jioni, na kama vile unavyoona tuko katika maeneo ya Nairobi Outer Ring, na hivi sasa wananchi wengi wametoka katika mishe mishe za kutafuta maisha, lakini siku ya leo ni kama ilikuwa hakuna, tumetoka patupu, sababu tumeona katika sehemu mbalimbali watu wamekuwa wakivurugana, wakienda mbio huku na kule, na tumeona kwamba kila mwananchi yuko na silaha yake kama hii. Maanake siku ya leo ilikuwa ni siku ya kuonesha serikali ya kwamba tumechoka na jinsi vile serikali inavyoendesha nchi. Kwa hivyo tulikuwa tunawaomba tu wale viongozi waweze kukongamana, waweze kuwa pamoja kuleta suluhisho, sababu tukiendelea namna hii kama vile unavyoona, tizama, nchi itakuwa inaingia moto na itakuwa inaungua kama vile unavyoona. Na sisi yetu kama vijana ni masikitiko, maanake tuko katika gurudumu la kupeleka maisha, tuko na watoto manyumbani, tuko na wazazi, tuko na wazee, ambapo tunakadiria maisha yawe sawasawa. Kwa hivyo tunamuomba kiongozi wa nchi, tafadhali kiongozi wa nchi, tizama hili jambo. Maanake hatuwezi tukawalaumu wale viongozi wa upinzani, hasa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wala hatuwezi tukawalaumu vijana. Itakuwa tunalaumu tu serikali na kiongozi wa nchi Mheshimiwa Ruto pamoja na Rigathi Gachagua. Nyinyi ndo lawama inakuja kwenu, maanake hivi sasa biashara nyingi zimefungwa. Hivi sasa siku ya leo tunajua kwamba serikali imepoteza pesa nyingi sana, hakuna biashara yoyote iliyoendelea. Leo ilikuwa ni panda kushuke, mvute nkuvute, vijana huku pamoja mpaka kila mama. Maanake ukitizama barabarani kila mtu ana malalamishi yake jinsi ya serikali inavyopeleka nchi, ushuru umepanda. Kwa hivyo tumeomba tafadhali, kiongozi wa nchi, hebu angalia hili jambo, na kila mwananchi ameshikilia silaha kama hii na wana biashara.
Hii ndio password.
Ukiangalia nyuma, hebu tizama, peleka picha pale, biashara zote ni kama vile unavyoona, biashara zimefungwa zote, kama ni magari barabarani hamna. Hebu peleka barabarani, hamna.
Peleka huko.
Ukiangalia katika mtizamo wa wale ambao wanatoka katika shughuli zao, walienda tu katika shughuli kwa ajili lazima mwanadamu aamke aende shughulini, lakini ametoka patupu. Kwa hivyo tunawauliza, je, kiongozi wa nchi Bwana Rigathi Gachagua, Bwana William Samoei Arap Ruto, suluhisho itakuja ama tutaendelea namna hii mpaka siku ambapo suluhisho itakapokuja? Maanake mwananchi tunajua ataleta suluhisho, nguvu iko kwa mwananchi.
Mimi nikiongezea nasema kuwa Ruto, tunajua ulitukon. Ruto wewe ni conman, ulituibia kura zetu na bado unataka kutugandamiza. Mi naweza sema kwamba Mr. William Ruto saa hii ndio mwanzo. Naweza sema kuwa mkoko ndio umealika maua, tuko radhi, wenye tutakufa tukufe, wenye tutabaki tubaki, tutengenezee kizazi kijao maisha. Tutaendelea hivyo hivyo mpaka Ruto atoke ofisini. Ruto ni mwizi, na katika hiki kipindi kidogo Ruto amekuwa ofisini, kumekuwa na maskandal mingi sana. Mama mboga analia, mtu wa pikipiki bado analia, maisha imepanda juu. Kwa hivyo Ruto, ukae ukijua hata polisi pia wamechoka na uongozi wako. Ni hayo tu, na bado.